Kwa sababu ni mambo Yesu mwenyewe aliyasema na yanatokea. Watu wanasalitiana, watu wanachukiana, watu wana very dangerous. Mungu tusaidie. Sasa leo naendeleza somo la Roho Mtakatifu, na niseme tu kwamba hii ni awamu ya pili, part 2, juu ya umuhimu wa Roho Mtakatifu, na tutakuwa na muda wa kunena kwa lugha sana leo. Nitajaribu kujizuia ili nisihubiri sana, lakini nimwachie Roho Mtakatifu akamate na aweze kufanya mambo makubwa sana. Mara baada ya kuokoka, nazungumza mimi mwenyewe. Nilipookoka nilipata kitabu kimoja, nilisoma kitabu kimoja kimeandikwa Good Morning Holy Spirit. Kimeandikwa na mhubiri mmoja maarufu anaitwa Benny Hinn. Kitabu kile pia kilinifungua mambo mengi sana. Alieleza mambo mengi, lakini topic yake ni Good Morning Holy Spirit. Kwa Kiswahili tungesema habari za asubuhi Roho Mtakatifu, habari za kuamka, kamwene. Roho Mtakatifu kamwene unogage. Yaani alifikia hatua ya kutembea na Roho Mtakatifu na kumpa nafasi kubwa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayejua siku yako, ndiye anayejua mambo yako yote na mipango yote. Kuna mambo yamepangwa mbele yako wewe hujajui, lakini ukimthamini Roho Mtakatifu kwamba unapoamka asubuhi, kabla hujafanya kitu chochote, mwambie Roho Mtakatifu, nakuthamini na kutambua, niko hapa, niko tayari leo. Roho Mtakatifu, hii siku imekaaje? Hii wiki imekaaje? Roho Mtakatifu, hebu nieleze. Maanake anapata muda wa kuongea na Roho Mtakatifu. Haleluya! Na hii moja kwa moja inatupeleka kwenye kauli za Yesu, kwenye kauli za Yesu alizozungumza juu ya Roho Mtakatifu. Lakini pia nipanue kidogo mawazo. Ninasema hapa umuhimu, tuseme wote umuhimu wa Roho Mtakatifu. Pesa ni muhimu, sio muhimu? Yaani watu wanazitafuta pesa kwa sababu pesa ni muhimu. Na kama hujui umuhimu wa pesa, utafute pesa za nini? Hey, naongea na watu. Dhahabu, pesa. Si watu wanachakalika kweli kutafuta pesa. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na pesa mambo mengi yatafanyika. Ukiwa na pesa, yani wewe ndio mambo yako yamekaa vizuri. Haleluya. Kwa lazima ujue, na kwenye Methali sura ya 2 mstari wa 4 anasema ukitafuta kama fedha iliyostirika ndipo utakapojua kumcha Mungu. Hebu soma hiyo. Ukitafuta. Alafu mwingine afungue Mathayo 13 mstari wa 45. Pia Yesu alizungumza juu ya ufalme wa Mungu umefanana na mfanyabiashara aliyekuwa akitafuta lulu. Alipoiona aliuza vyote vyote akainunua. Soma hiyo ya Methali 2 mstari wa 4.
Ukitafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika,
Ndipo utakapojua.
ndipo utakapofahamu.
Ndipo utakapofahamu kumcha Mungu. Yaani unatafuta pesa kwa sababu pesa ni muhimu, watu wanaitafuta pesa. Ndio nakuta wengine hata kanisani hawaendi. Natafuta pesa bwana. Mbona katikati ya wiki hukuja? Ah, mahangaiko bwana.